Nyonga mbovu, msemaji wao.
Nani huyo?
Msemaji wao sikasema kaumia nyonga.
Nani huyo leo mnyenyonga? Boka.
Boka. Si ndio fullback ya kushoto yao ambayo sio kama kaumia nyonga.
Ah.
Ugonjwa wa nyonga unajulikana wa muda mrefu, ukimchezesha na bongonyoka. Si umecheza mpira kaka, unajua?
Ndio najua.
Ugonjwa wa nyonga hiyo. Kwa hiyo ukimwekea na Chasambi kule anakuwa nani? Au unaweza ukamwacha bana. Hebu we nani kampime umri wake yule. Unamwacha Kevin apite nayo moja. Anamaliza mstari kila wakati, anaenda kupiga cross ndizi, lakini kama hamna watu awe anaingia nazo kwenye 18 apige mashuti. Lakini ukija kati pale unakuta jitu lenye uchu, unalikuta jiwe Steven Mukwala, yuko pale.
Haya. Wewe.
Lakini sasa ukija hapo nyuma yake hapo, nyuma ya utukufu kuja chini hapo ndio usiseme wamejaa. Unamuona pale Jean Charles Ahu, lakini unakaa unamuona Debora Fernandes Mavambo, unamuona yuko pale. Bwana, Simba hii, Simba hii kaka, Simba hii.
Kula kiapo.
Nakwambia hatari, tema machechini, watu tutawapima umri wao. Tutawapima umri wao. Na ukizingatia wasianze kulalamika, ujue kule tayari tushaweka duka la ujenzi, lakini upande mmoja tukasema haiwezekani tuweke na naniu na shamba la mpunga lipo kule. Yote mavuno yetu hayo. Lakini na kibanda cha Tigo Pesa pia kipo.
Hapo ndo maana huo ukuta ujenzi sijui shamba maana yako nini yani?
Duka la vifaa vya ujenzi.
Ndo nani?
Duka siku zote linakuwa linaingiza pesa. Alafu kuna shamba unaenda kulima, unazoa mazao unachukua. Unaenda tushaweka kule.
Kule mna watu wenu kule. Mapema tu.
Alafu kuna kibanda cha Tigo Pesa pia kipo. Wasianze kulalamika wakatuumizia watu wetu. Tumeweka wote kule. Lakini kuna kingine sijui kitakuwepo.
Toa siri basi.
Sijui kama kitakuwepo au hakiwepo, kwa sababu hakuna alichokionyesha kiukweli, na sisi tuliwaambia, kwa sababu sisi ndugu zetu tunawapenda. Bwana huyu Ahmada hamna kitu. Sasa sijui kama kabaki au hajabaki. Umeona? Kwa hiyo ina maana kule kuna hiyo. Kwa hiyo tunapokwenda sasa ndio unakwenda ubaya ubwela.
Akondo tunakwenda kuna ubaya ubwela.
Ubaya umerudi.
Bwana wenzenu kwa Madiba hapo wamepiga mchezo wa kimataifa na timu kutoka nchini Ujerumani Augsburg. Kimataifa. Wazungu wakomba jezi baada ya mchezo. Nyinyi timu yenu haijaonekana, wenzetu timu yao ishaonekana wanatamba kwamba kwa mpira ule wacheza na Wajerumani ule. Kija kuwekewa nyinyi nusu kopi tu. Tarehe 8 pale maafa.
Uzuri wake sio kama ndondokela. Ndondokela ni wao. Hivyo vitu kwa Simba tumezoea sisi. Vitu vya kawaida sana. Simba ndo timu ambayo inacheza kimataifa, uamini walichokifanya. Alikuja Sevilla. Sevilla ukiwaweka na wale Augsburg ukiwaweka na Sevilla pale. Muindi hawa watu wa kubeti beti. Atamwekea Sevilla pointi 1 ya 12, Augsburg atapata 18. Hiyo hamna ya kuficha, wote mnajua kwa kiwango. Na au wanapiga kwenye uwanja tofauti. Basi yule moja ya 12 ina maana wanaonyesha kwamba huyu asilimia 99.9 atafungwa tu. Litokee neno la mpira. Sisi tulianza na Sevilla kipindi cha pili dakika ya 85, sisi tayari tunaongoza goli 5-2 hapa. Baadaye kuingiza wale tena naniu kina Salamba nani watoto wadogo wadogo kina Paulo Bukaba na nini, wameenda kufanya mambo ya ajabu, wale wakachomoa wakatuongeza. Lakini mwanzo kina Boko anaingia kambani, Ahmed Kagere anaingia kambani, watu wanaua tu. Na wakati ule ilikuwa Simba hatari. Simba ile nakumbuka ile ndio iliyoenda kumfanya Al Ahly akae nyuma yetu, tunamburuza. Wale walikufa. Hayo tushayafanya sisi kwao. Sasa hii wanayofanya wao ndo unajua sisi tunafanya makubwa alafu wao wanakuja. Si kama ile tumekwenda kwenye klabu bingwa walikuwa robo finali, lakini mwisho wa siku wao wameingia nao mwaka robo. Lakini mara ya ngapi? Unaona mara ya kwanza Simba kashacheza zaidi ya mara 4 kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo ina maana ukubwa wa Simba unaanzisha Simba alafu ndio twende huko kwingine. Kwa hiyo sie tunachosema tu sasa hivi, twende uwanjani. Sie tushakanyagwa na nyoka. Kwa hiyo tunakwenda sasa tuone tunakanyagwa tena mara ya pili.
Goli la Baleke umeliona kwanza. Alipiga ida moja kali sana. Watu wakasema huyu ndo Simba alikuwa anakosa striker kama huyu.
Yule wamesema sio Baleke wa Simba.
Yanga amepata. Aje. Wanamuita
Nao hawajamtambulisha, sio Baleke wa Simba. Si wamesema Jumanne au wewe hujamsikia msemaji wao?
J4 Baleke umemwona? J4 Baleke.
Unajua wapo sasa hivi. Unajua ukiwa huna uhakika na unachokifanya, mtihani unakuwa mwingi.
Umeona? Wapo sasa hivi, wapo kama ile karata tatu, ukicheza hapa umeliwa, hapa hujaliwa, hapa umeliwa. Hawampi mkataba kwa sababu wanakaa wanapimisha. Yule na Guede. Guede hayupo sasa hivi, si umeona? Yule na sidhani kama tutakuwa nao.
Atakuwa
Walikuja wakasema la kimataifa sijui la nini.
Mamadou Doumbia, Gift Fred.
Gift Fred yupo.
Taarifa bado hatuna kama ameondoka.
Yupo. Wanakuwa kimya kimya. Hawana, wanaona aibu, wanaona aibu. Lakini tunasema tu ubaya ubwela.
Bwela. Sasa
Si umemwona hata yule mzee kagupuka. Yule mzee kagupuka, kaona mimi sio ndondokela. Mimi naijua hii hiyo. Nyuma mwiko naijua.
Unamzungumza mzee Magoma hapa, si ndio?
Ala, sasa si unaona karuka yule. Yule mzee anajitambua. Wewe haiwezekani kila mtu ukampe yeye kila kitu. Siku atakapokuwa yeye Mungu kamchukua. Ukiuliza tumebakia na nini na nini? Wao si wanavuna wao. Wewe hujui. Na unamuona yule siku zote unavopigana vita nyuma yako lazima kuna watu. Unadhania kuna mmoja mwenye kinyongo? Timu tu inafanya vizuri. Ngoja msimu tuingie tutakavyokuwa tumewakokonoa kokonoa, utaona watakavyofurushwa wale.
Bwana Haji Sunday Manara anarejea. Leo ndo adhabu yake imekwisha kabisa.
Mbona hata leo unaongopa leo? Si alikata rufaa ikaenda mbele.
Ameita press leo na kwenye ukurasa wake Instagram ameandika kabisa urejeo wa mfalme.
Wakati anatumikia adhabu yake, ngoja basi nikwambie, haya mambo hayatakiwi kuficha ficha.
Sasa tuambie. Haya, usipite.
Wakati anatumikia adhabu yake kulikuwa na vitu vingi ambavyo havitaki, alikuwa anavunja pia, lakini aliambiwa lipe kiasi kabla ya siku kadhaa, hakulipa. Lakini kuna vitu vingi vilikuwa anavifanya.